Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba.
Hujambo. Huwa tunasoma neno la Mungu na kusikia ya kuwa Mfalme Hezekia aliomba na mambo makubwa yakatendeka. Je, Hezekia alikuwa mkamilifu au alikuwa mwenye udhaifu kama sisi? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha pili cha Wafalme mlango wa 18 kifungu cha 13 hadi cha 16. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake Mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma akaitoa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako. Chochote utakachokiweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa fedha yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina za nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliiondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Tunamuona mfalme Senakeribu mfalme wa Ashuru akiwa ameivamia miji ya Yuda na akiwa anaonekana akiwa na ufanisi mkubwa na anaendelea ili kuuteka mji wa Yerusalemu. Mfalme Hezekia kuona hivyo, anaogopa na anaona yawezekana huyu mfalme Senakeribu aje na auteke mji wa Yerusalemu na kuwachukua watu wa Yuda wawe watumwa wake. Tunamuona ameogopa na anafanya chochote kile anachoweza ili kumtuliza Senakeribu. Ananena na mfalme Senakeribu na kumwambia, nimekosa, uniache ukarudi kwako. Chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Na tunaona naye mfalme wa Ashuru huyu Senakeribu anaendelea na kumtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Badala ya mfalme Hezekia kumwamini Bwana Mungu na kumtumaini na kumtegemea yeye, tunaona anaogopa na anaenda katika nyumba ya Bwana, anachukua fedha yote na anaona hiyo haitoshi. Anaendelea, anaenda katika hazina za nyumba yake, yani za nyumba ya mfalme, na anatoa hazina yote anampatia huyu mfalme. Na anapofanya hivyo haitoshi, anaenda anaondoa dhahabu ambayo imepakwa milango ya hekalu la Bwana na ile ambayo iko juu ya nguzo, na anampatia mfalme Senakeribu. Anapofanya hivyo, anaonekana akiwa mdhaifu. Tunamtazama na kumuona akiwa kama mmoja wetu. Amekuwa akimuomba Mungu na inaonekana kana kwamba anaona maombi yake haina nguvu. Anawatuma watu waende kwa nabii Isaya ili Isaya awaombee. Na katika kitabu hiki cha pili cha Wafalme mlango wa 19 kifungu cha 4 tunamuona akimwambia nabii Isaya maneno haya: yamkini Bwana Mungu wako, yani hasemi Mungu wetu, Mungu wako. Hebu nisome tena. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amiri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai. Naye atayakemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako. Hasemi Bwana Mungu wetu, anasema Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii, inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Hezekia anaonekana anahisi kana kwamba Mungu hamsikii. Daudi naye pia kuna wakati alikuwa akipitia katika dhiki na akawa akihisi kana kwamba Bwana Mungu amemuacha. Hebu sikiliza vile anavyosema katika kitabu cha Zaburi 22 kifungu cha kwanza hadi cha tatu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona ubali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Naona Mfalme Hezekia anahisi kama Mfalme Daudi, na anawatuma watu ili nabii Isaya awaombee. Yeye ni mwanadamu na akiwa mwanadamu ni mdhaifu. Lakini namshukuru Bwana Mungu kwa sababu anatujua. Anajua ya kwamba sisi tu dhaifu. Anauelewa udhaifu wetu. Kunayo hadithi ya mtu ambaye alikuwa akipitia katika dhiki, na wakati huo akaona maono ya vile mambo yalivyokuwa. Mtu mmoja alikuwa akipitia katika dhiki, akawa akipitia katika mambo magumu sana, na alipokuwa akiyapitia hayo yote, alionyeshwa maono. Katika maono akaona nyayo za watu wawili ambao walikuwa wakitembea katika theluji. Wakati mambo hayakuwa magumu sana, akawa anaona nyayo za watu wawili, yani watu wawili wakienenda wakiwa pamoja. Na wakati mambo yalikuwa mabaya sana, yani akawa akitembea katika dhiki kuu, akawa anaona nyayo za mtu mmoja. Mtu akaona kana kwamba alikuwa na uwezo wa kufasiri maono, na akasema, sasa nimejua wakati mambo hayako mabaya sana, Mungu yuko pamoja nami, na ndio sababu ninaona nyayo za watu wawili. Ninaziona nyayo zangu na nyayo za Mungu. Wakati huo huwa haniachi, huwa tunaenenda pamoja. Lakini wakati mambo yanakuwa magumu sana, wakati ninapopitia katika dhiki kuu, naona nyayo za mtu mmoja, na hizo ni nyayo zangu, ni zangu mimi mwenyewe, ni zangu, kwa sababu wakati huo Mungu huwa ameniacha. Mtu akawa mwenye huzuni, na alipokuwa amehuzunika sana, Bwana Mungu akanena naye na akamwambia vile mambo yalivyokuwa yakitendeka. Akamwambia wakati alipokuwa akiona nyayo za watu wawili, alikuwa akiziona nyayo zake na nyayo za Mungu, yaani walikuwa wakienenda pamoja. Lakini wakati alipokuwa akiziona nyayo za mtu mmoja, hakuwa akiziona nyayo zake yeye mwenyewe, alikuwa akiziona nyayo za Mungu, kwa sababu wakati huo Bwana Mungu alikuwa amemshika na kumuinua juu, na akawa akitembea huku akiwa anambeba, anamuinua. Na hivyo ndivyo ilivyo wakati tunapodhani ya kwamba Bwana Mungu ametuacha kwa sababu tunapitia katika dhiki, wakati huo ndio Bwana Mungu huwa ametuinua, anatubeba.
Mungu anajua tudhaifu, anatuhurumia na anayasikia maombi yetu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Zaburi 103 kifungu cha 13 na cha 14. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Yawezekana wewe hujijui, wewe hujielewi. Unapojitazama unaona kana kwamba umbo lako ni la chuma, yani umeumbwa kwa chuma. Hebu nikuambie, waweza kuwa hujijui, waweza kuwa hujielewi, lakini Mungu anakujua vizuri sana. Yeye ndiye aliyekuumba na anajua umbo lako. Anakumbuka wewe ni mavumbi. Anaujua udhaifu wako. Wakati Hezekia alipokuwa akipitia katika mambo magumu sana, akawa anapitia katika dhiki, Bwana Mungu alimtazama na akawa analijua umbo lake, akawa anakumbuka yeye ni mavumbi. Na kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, Bwana Mungu akamhurumia Hezekia na akamsaidia, akampigania vita, akamwangamiza mfalme Senakeribu na jeshi lake. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu hiki cha pili cha Wafalme mlango wa 19 kifungu cha 35. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Mungu akampigania Hezekia, akaliangamiza jeshi lote la Senakeribu. Na tukiendelea tusome kifungu cha 36, tunasikia hivi: Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Sasa amerudi kwake, yuko Ninawi. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 37. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati. Na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake. Mfalme Senakeribu aliyekuwa amejawa na kiburi, naye pia ameangamizwa. Kuna jambo ambalo Senakeribu hakujua. Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Isaya mlango wa 40 kifungu cha 6 hadi cha 8. Kama tu mfalme Senakeribu angejijua, ajue yeye ni mdhaifu, angemwamini na kumtegemea Mungu wetu ambaye neno lake litasimama milele. Na kama angelifanya hivyo, maisha yake yangelikuwa tofauti. Hezekia hakuwa mkamilifu, bali alimuomba Mungu, Mungu akayasikia maombi yake, akampigania vita na akamfanikisha. Nawe pia una udhaifu, hujakamilika, una udhaifu. Lakini ukimwamini Bwana Mungu na kwa imani umtegemee, utaomba na atayasikia maombi yako yaliyo sawasawa na mapenzi yake na atakusaidia. Usife moyo, endelea kuomba kwa imani. Bwana akubariki. Shalom.
Liabudiwe, lihimidiwe